Hii ni Bibo Media.
Moja kati ya tukio kubwa ambalo kwa sasa lina trendi katika masuala ya soka ni kuhusiana na kitendo ambacho kimefanyika kutoka kwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Ghana. Hapa tunamzungumzia Bernard Morrison. Kitendo hicho kimeweza kuibua maswali kwa mashabiki wengi wa soka nchini. Kwa nini mchezaji huyo ambaye ni kioo cha jamii ameamua kufanya mambo kama hayo ya kuonyesha ishara za matusi kupitia mtandao wa kijamii, ambapo ifahamike siku ya tarehe 14 au 16 tuliweza kumshuhudia mchezaji Bernard Morrison aliweza kuposti video ikimuonesha akiwa ameweka kidole cha katikati na kuongea maneno fulani hivi, yaani ameweza kuongea maneno ambayo ni ya kukaraisha, yaani amesema kwamba kuna watu wanamchukia na kuna watu hawataki kumuona Bernard Morrison akiwa na furaha wala akipata mafanikio, na akaweza kuwapa ishara ya kidole cha katikati, yaani akimaanisha kwamba kidole hicho anawapa watu wote ambao wanamchukia na kumuona yeye kama mtu mbaya. Hapo akiwa tunaona mchezaji huyo ameonesha kidole cha katikati ambacho kimeibua maswali mengi. Kwa nini Morrison ameweza kutukana? Kwa sababu tumeweza kushuhudia baadhi ya watu wakisema kwamba Morrison kaonyesha ishara hiyo si ishara ya matusi, kwa sababu hicho ni kidole kama vidole vingine. Sasa unavyoambiwa siku ya leo tumeona kupitia moja ya wachambuzi wa redio kupitia redio ya EFM ameweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na sakata hilo, wakiweza kuwatupia lawama viongozi wa klabu ya soka ya Simba. Vile vile bila kusahau tumeshuhudia kuna baadhi ya matukio yameweza kutokea hapa nyuma. Sasa unavyoambiwa kupitia kwa moja ya wachambuzi wa soka nchini Oscar ameweza kufunguka maneno fulani. Pia yeye ameweza kukumbushia lile tukio la Mukoko Tonombe alipompiga mtu mateke wakiwa uwanjani, ambapo Yanga walikaa kimya, hawakuweza kuongelea kitu chochote. Lakini mkurugenzi wa shirikisho la soka nchini TFF ameweza kusema ya kuwa alichokifanya Bernard Morrison sio kitu kizuri katika jamii, na hivyo suala hilo liko chini ya uongozi wa TFF na muda wowote hukumu itatolewa kwa kile alichokifanya Bernard Morrison. Sasa hatujui ni nini kitatokea baada ya mkurugenzi au wakurugenzi watendaji wa TFF kuchukua maamuzi. Endelea kuwa karibu nasi ili tuendelee kukujuza zaidi. Hatimaye mimi nimefikia mwisho na sina la ziada. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tukutane wakati mwingine.